Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nataka nikufundishe hili ili likusaidie kwenye safari yako ya maisha. Leo tunaenda kuangalia madirisha 9 ya kipepo ambayo inaweza kukufanya wewe hapa duniani uishi kama mtu usiye na thamani bila kujua. Watu wengi hapa duniani tumejikuta hatima zetu zimeteketea, maisha yetu yameteketea, njia ya maisha yetu haieleweki. Si kwa sababu Mungu hataki kutubariki na kutufanya mtu mkuu, bali kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yetu havimpendezi Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia hivi kwamba mkono wangu si mfupi usikuokoe, sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenifarakanisha na nyie. Kwa kumbe tumejikuta sisi tumekuwa ni chanzo kikubwa cha kujitenga na Mungu. Wala Mungu si kusema alitaka tuache wala anataka tuumie, ila sisi wenyewe tunajiumiza wenyewe. Sasa haya mambo 9 ina maana ni milango ya kipepo ya kishetani ambayo itaweza kukuunguza, kukuangamiza, kukutesa, na mwisho wa mwisho utakuja ushangae hakuna kinachofanikiwa kwenye maisha. Kitu cha kwanza, unapenda kupokea kuliko kutoa. Unapenda kupokea kuliko kutoa. Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, yeye anakuambia kwamba dini safi sio nataka ni kwenda kuwaangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo lakini pia ukifuatia vizuri kwenye kitabu cha Malaki 3:10 anakuambia leta zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula cha kitosha ili akubariki na kukufungulia milango ya mbinguni na kumkemea yule alaye. Sasa watu wengi hatutoi sadaka, hatutoi fungu la kumi kwa usahihi, hatuko tayari kuwasaidia yatima na wajane. Ndio maana maisha yetu hayajawahi kuwa salama. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukijue, ambacho ni mlango wa kipepo na shetani kudhuru maisha yako, unashangaa kwamba unapenda kula sana, wala hamna muda wa kufunga, kukesha, kuwa karibu na Mungu, kusoma maandiko, kuwa tayari kumfuatilia Mungu. Kumbuka Mungu huwapenda wale wamtafutao, wamuitao, na wale wanaomtafuta watamuona. Maandiko yanasemaje? Kwamba nitafute nami nitakuonesha mambo makubwa na mazito usiyoyajua, ambayo ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3, lakini pia maandiko yanasema Mathayo 7:7 kwamba aombaye upawa, tafutaye uona, bishaye. Lakini pia ombeni nao utapewa, tafuta utabisheni utafunguliwa. Hayo yote yanakuonesha kwamba Mungu huwapenda wale na kuwajibu wale wanaomtafuta kwa bidii. Maana maandiko yanasema kwamba mtafutaye kwa bidii naye atamuona. Lakini tatu ni uzembe, uvivu, usingizi. Ukiwa na haya mambo, ina maana ni hatari sana na ni ishara mbaya sana kwenye kufungulia milango mapepo. Mapepo yanaweza yaje kwa sababu ya uzembe wako, uvivu wako na kupenda usingizi. Na maana utapigwa roho ya usingizi, roho ya uzembe, mwisho wa mwisho unakuja kufa maskini. Lakini kitu cha nne ni kutosamehe. Mathayo 6:14 hadi 16 inasema usipowasamehe makosa yao, na wewe baba yako wa mbinguni hatakusamehe. Sasa ili usamehewe lazima wasamehe wengine. Lakini kitu cha tano, unashangaa tamaa. Una tamaa ya mali, tamaa ya vitu, watu na tamaa ya vipawa. Wewe nataka nikwambie, una tamaa ya wanawake au wanaume ni hatari sana. Una tamaa ya mali. Mali si kusema ni mbaya, lakini ukiwa na tamaa ya kuanza kutamani mali za watu wengine ndo rahisi sana kuanza kuwa na wivu, lakini pia kuanza kuleta mauaji na vitendo visivyofaa, lakini pia tamaa juu ya vipawa vya watu wengine na neema ya watu wengine. Ni kweli unaweza ujifunze kwa mtu aliyefanikiwa, lakini usione wivu juu yake wala usimwombee mabaya. Lakini kitu cha sita ni hofu na wasiwasi. Umekuwa ni mtu mwenye hofu na wasiwasi. Kumbuka maandiko yanasema kwamba Yesu au Roho Mtakatifu hakutupa roho ya woga, bali alitupa roho ya ujasiri na imani. Kwa hiyo ukikuta wewe ni mtu ambaye maisha yako yote una hofu na wasiwasi, kuna possibility kubwa ya kufungulia mapepo zaidi ya kuharibu maisha yako. Lakini kitu Kitu cha saba ni uzinzi, ushoga na usagaji. Ukiwa na tabia hiyo, ndugu yangu, rafiki yangu, ni milango ya kipepo, sababu shetani ataanza kuleta jini mahaba, shetani ataanza kuletea vitendo vibaya, shetani ataanza kukuharibu na kuharibu uzao wako na maisha yako. Lakini kitu cha nane ni hasira, chuki na wivu. Ukiwa ni mtu mwenye hasira, chuki, wivu, hizo zote ni ishara za shetani zinazolenga kuharibu, kuchinja na kuiba, lakini pia kukufanya uwe na tamaa na kuwaza kuwaharibia au waze watu wengine wapate madhara. Lakini tisa na mwisho ni miziki, picha na video za kidunia. Watu sasa hivi wameathirika. Pornography imekuwa ni kama chakula, kupiga punyeto imekuwa ni kama chakula, kuangalia picha na miziki ya kidunia ambayo ni ya uchi na vitu vya giza imekuwa ni kitu cha kawaida. Maisha yako usipoweza kuyalinda, Roho Mtakatifu hataweza kukusaidia. Unapozidi kumchukiza Roho Mtakatifu kwa kuangalia vitu vya ovyo, ndivyo unavyozidi kutengeneza mazingira hatari sana yako wewe kuibiwa nyota, kuharibiwa maisha na kuteketea hapa duniani. Ni lini utaanza kujitenga na mambo ya maasi na uovu mbele ya Mungu ili uanze kuwa mtu mkuu na mtu aliyefanikiwa? Amua kuchukua hatua leo, sababu muda uliobakiza ni masaa machache tu kuanzia sasa hivi. Okoka, badilika rafiki yangu. Maisha yako ya kubadilika ni sasa. Nataka nitamke sala hii, kaombe rehema kwa Mungu dakika hii, na Mungu atakusamehe na kukutumia kwa viwango vingine. Sema, Bwana Yesu, nakupenda sana. Mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unisamehe, naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe leo kwenye kitabu cha hukumu. Asante Bwana Yesu kwa kunilinda. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Leo umenitoa mautini, umeniingiza uzimani. Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu. Baada ya sala hiyo, mshangilie Mungu, muamini kwamba amesha kukomboa na uko salama. Sasa hapa kuna vitabu, lakini pia kuna ushauri. Kuna vitabu juu ya mahusiano, imani na ndoto, pia na utajiri na mafanikio. Lakini pia kuna vitabu zaidi ya 40, lakini pia na ushauri ya mahusiano na mahusiano. Ushauri tunautoa juu ya ndoto na imani, juu ya mahusiano, lakini pia juu ya utajiri na mafanikio. Umesubiri nini rafiki yangu? Amua leo kuchukua hatua ili maisha yako yathibitike na uje kuwa mtu bora na wa thamani. Naitwa Apostle Johannes. I love you so much. Thank you for watching.